Kukumbatia mbinu za kuhifadhi mazingira kwa kutumia mali ghafi iliyotumika kushona upya nguo na mavazi ya kupendeza ili kuepuka utupaji kiholela wa vitambaa vikuu vinavyoweza kuathiri mazingira. Akizungumza mjini Diani kwenye kaunti ya Kwale wakati wa maonyesho ya mavazi tofauti yaliyoshonwa upya, mwanamitindo na mkurugenzi wa EM Africa Erica Muthoni alisema utupaji kiholela wa vitambaa kama hivyo huathiri mazingira.
Kwa sababu zile nguo ambazo tumetumia ni nguo ambazo ni upcycled, where ni mabakishi, yani pale ambapo designer mmoja anatengeneza nguo, yale mabakishi ndio tunachukua tunatumia kutengeneza nguo nyingine. So you see, with that tunakuwa hatuna wastage for the fashion industry. Therefore we conserve the environment. We are symbolizing blooming kwa sababu hawa ni watoto na wanatu encourage ku take care of the environment kwa sababu wale ni wadogo. Tusipo bloom the environment, wakiwa wakubwa watapata kukaa wapi? Kuna pia yule ambaye amevaa nguo ambayo imetengenezwa na wood shavings. Hapo pia tunataka kuonesha watu ya kwamba unaweza ukatumia nguo kutokana na anything from the environment kutengeneza art. Therefore you are able to use the environment, you conserve the environment and you also grow it.
Inafanya the environment, badala ya kutupa hizo pieces, inafanya environment ikuwe clean, maanake unatumia zile materials, na pia kwa sababu inafanya usitumie pesa nyingi sana kununua material. Yes.
It is important to keep the environment clean because we need to have fresh air to make the environment beautiful and also to get enough food for the animals.
Na tumemaliza awamu ya kwanza ya